Mnyama Simba anapata matokeo katika ardhi ngumu kwelikweli ya Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. Ushindi wa Simba ambao umeupata leo, Zinho, una kitu gani cha kuongea?
Nilipata tu kusema kwamba Simba ni chama kubwa, Simba ni timu kubwa, alafu Simba ni giant. Leo tumeonyesha ukubwa wetu kwamba sisi si wa kushikika, kwa sababu leo kwa mpira ule uona uletandazwa, pira matokeo ni pira moja kubwa sana na pira la hadhi, kwa sababu Robertinho alitaka kile kipindi cha kwanza, zile dakika 20 za kwanza kwanza awafanye utopolo kidogo awe na furaha. Baada ile kuendelea dakika zinazofuata aliweza kusababisha maafa na utopolo kuondoka katika mabanda ya mpira na kuondoka katika sehemu za mpira huku wamenuna na kususa. Ule ndo mpira wa Simba, tuambie tu mpira dini Simba sisi tunafanya mpira wa matokeo. Hatufanyi mpira tu wa bla bla. Sisi tunacheza mpira mzuri, tunaposesi mpira, mpira unaonekana, magoli ya fakti kabisa, japokuwa tumenyimwa goli letu lile ambalo limefungwa la faulu, lakini tunaweza kusema tunashukuru tumepata pointi 3 na magoli 3 mazuri zaidi.
Mchezo ulivyoona dakika 90 dhidi ya Tanzania Prisons, unadhani Simba hii na ile ambayo ilikuwa inazungumzwa sana, inasemwa sana, pira halitembei, kitu gani umekiona leo?
Kwa waseji wa mpira kidogo atazungumza kwamba Simba icheze mpira mzuri, Simba sijui anacheza mpira ovyo, lakini hawajui tu mbinu za Robertinho. Kama ukikumbuka kipindi cha nyuma Simba alikuwa tunacheza mpira biriani, lakini unakuta sometimes hizi timu za Tanzania Prison zinatusumbua. Ukiangalia Tanzania Prison alishawahi kutufunga hapa hapa. Nakumbuka I think Benjamin Asukile alitufunga na lile lile pira letu biriani. Tulikuja tukafungwa na Mbeya City lile lile pira letu biriani. Lakini leo Robertinho ameonyesha utofauti wa pira lake ambalo linaitwa pira mbinu. Sasa hivi tusiliite pira matokeo, ni pira mbinu. Robertinho ana akili, anacheza na mbinu. Alafu leo ameingizwa John Raphael Bocco, watu waliona leo kwa nini Bocco ameingizwa? Lakini Robertinho ana akili zake. Yule John Raphael Bocco ni mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira, ni mchezaji ambaye anaweza kustick na mpira, alafu nini wachezaji wengine wakaja wakapokea mpira wakasaidiana. Kwa hiyo leo tumeona mbinu za Bocco na ameweza kupata goli moja zuri, umeona, na pia tukasababisha tukaweza kushinda hizo goli 3. Kwa hiyo watu tu wasiweze wasikae na kuongea kumsema Robertinho. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, wanaomsema Robertinho ni Yanga. Ili Yanga wanamsema Robertinho, tusiwaite Yanga tu hapa hadhi, tunaita Utopolo. Utopolo wanamsema Robertinho kwa sababu gani? Ili aondoke Robertinho ili wao wapate mianya ya kumfunga nani? Mtani wao Simba Sports Club. Lakini tunawaambia Robertinho yupo na yupo still, atabaki kuwa Simba Sports Club na mpira wake wa mbinu.
Kabla mchezo huu, michezo iliyomalizika iliyopita, kabla mchezo wa leo, Simba ilikuwa inalalamikiwa sana kwa mchezo ambao hauvutii uwanjani. Unadhani leo wamerekebisha wapi Simba hasa? Tumeona kasi uwanjani na sio hali ya kawaida Simba anakutana na Tanzania Prisons. Unajua mpira wa Tanzania Prisons vile unavyokuwa. Unadhani Robertinho amerekebisha sehemu gani na Simba hii leo kupata matokeo ugenini na mpira uliochezwa wa nguvu na kasi?
Niwaambie tu kitu kimoja mashabiki wa Simba na mashabiki wa Utopolo kwamba Robertinho anachokifanya yeye, anaangalia anacheza na game gani, anacheza na timu gani. Unatakiwa kuna mechi nyingine usitumie nguvu, tumia akili, japo unacheza slow, tumia akili, lakini mbinu zako zile zinaweza kukufanikisha kufanyaje? Kupata nini? Kupata ubingwa. Nini? Kupata pointi 3. Na wengine kupata nini? Kuweza kuqualify. Tulicheza na Power Dynamo, tulitumia akili nyingi, hatukutumia nguvu. Tuliweza kucheza na mbinu zetu, tukapata goli 2-2 kule, tukatoka draw. Tukaja nyumbani tukacheza kwa mbinu, tukatumia akili nyingi, tukapata draw ya 1-1, tukaqualify kwenda nini? Group stage. Tumecheza na timu nyingine hizi za Premier League, tulitumia akili sana. Kwa hiyo hawa tuliocheza nao leo ni Tanzania Prison. Huwa Tanzania Prison wanacheza kwa tough sana. Ni timu ambayo inatumia nguvu, inacheza kwa kupaki basi, na huwa anafanya mashambulizi ya kushtukiza, na akikufunga goli moja huwa yeye ana defense. Kwa hiyo alichokitumia Robertinho, alitumia leo mpira wa kasi na nguvu, akasema hii kwa sababu kwa nature ya timu tunaocheza nao ni timu inayocheza tough. Kwa hiyo tunachotakiwa sio wachezaji wetu tuwaelemee upande wao, wanapopaki basi pale pale tutumie mianya na tuweze kufanyaje kushinda hii game. Na kweli leo ukiangalia timu imecheza, imejitoa na ilicheza kwa mbinu na tukafanikiwa kupata goli 3, si tatu, goli 3-1. Maana ile ilikuwa ni hesabu goli 4 ila moja tumekataliwa, ila tulilaumu kwa sababu sio kama ile upande wa pili. Goli moja ile wangenyimwa, wangeita pia press kwamba tumenyimwa goli letu moja. Lakini sisi tumepata goli 3, alhamdulillah tunashukuru. Na pia mbinu za mpira zimeonekana sio tofauti na wale ambao walicheza jana kule Ubaruku Mbarali.
Mpo kileleni sasa. Vipi hali ya huko?
Nahisi kama ulivyoona kile kibegi cha Cha magoli na kibegi cha jezi kilivyopelekwa kule kileleni, kulikuwa ramu starehe na burudani. Kwa hiyo kile kileleni kule ni kuzuri. Wewe just imagine ukifika kileleni wewe unajisikiaje? Ndugu mwandishi, ukifika kileleni unajisikiaje?
Baridi.
Basi ndio hivyo, yani kwamba leo tuko kileleni tunajisikia raha na baridi. Kwa hiyo ukitaka uulize kileleni kukoje, waulize hao upande wa pili Utopolo, kileleni kukoje kule, kulikuwa baridi yake ikoje? Maana walitushikia nafasi yetu hizi siku mbili tatu, umeona? Kwa hiyo leo sisi wenyewe mabingwa wakubwa tumeshika nafasi yetu, tumerudi kule kileleni na tunapigwa baridi nzuri, na ukiangalia pira limefanya kuburudisha watu.
Extra vita.
Unajua ukitoa shilingi ile 25,000 yako ukapanda ile wanaita Golden Star au ukapanda gari yoyote kwenda Mbeya, saa kurudi kidogo ile safari unaiona nyepesi kuliko kwenda kule Mbeya kule ndani ndani Ubaruku Mbarali, kurudi kidogo safari unaweza ukaiona kama mwezi mzima, kwa sababu matokeo yalikuwa mabaya. Lakini kwa upande wetu tunashukuru na kilele kilikuwa kizuri, na Simba Sports Club tutaendelea kileleni. Wale wenzetu wanaenda kukutana na Geita Gold, shughuli wanayo.
Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao ulipigwa katika uwanja wa Azam, watu waliona kipindi anaingia John Raphael Bocco, mashabiki walimrushia chupa uwanjani. Lakini akaja akasababisha Simba kupata bao ambalo liliwafanikisha wao kuvuka group stage. Leo John Bocco ameanza na Simba, anafunga tena bao la pili. Bwana, vipi kuhusiana na John Raphael Bocco katika safari hii ndani ya Simba Sports Club na hichi ambacho amekianza?
John Raphael Bocco ukiangalia ni mchezaji mzuri, na watu wasichokijua, John Raphael Bocco kwanza ni mtu ambaye anaweza kubadilisha matokeo. Alafu watu wanamchukulia poa Robertinho. Robertinho ni kocha mzuri, na Robertinho ni kocha ambaye anajua mbinu, na Robertinho anajua muda gani ni mchezaji gani anapaswa kustahili.
Namalizia kwa dakika basi nakuja.
Kama leo for example, kabla sijatoka kwa Bocco, unaona kabisa leo alifanya sabu ya Moses Phiri.
Sasa hivi
Moses Phiri ameingia, amesababisha maafa ya penalty, tumepata goli la tatu. Ujue kama mbinu za Robertinho ni nzuri. Watu tu wameshaakili kwamba John Bocco ni mzee, sijui ni nini, hawezi kusaidia timu, lakini niwapate tu kuambia John Bocco ni captain. Katika mchezaji ambaye amescore magoli mingi katika wachezaji wa ndani, John Raphael Bocco namba 1. Katika wachezaji wote waliokuja, sio kina Mayele kina nani au mnasema wafungaji, bado hajamfikia John Raphael Bocco kwa magoli yake. Kwa hiyo huwezi kumbeza John Raphael Bocco kwamba ni mchezaji mbaya, alafu John Raphael Bocco kwamba hana kiwango. John Raphael Bocco juzi katika kuqualified kwenda group stage ameonyesha ule ukubwa wake. Watu walimtupia chupa, lile jambo tulikemee kidogo, wana Simba tusio na jazba, kwa sababu sisi ni timu kubwa na ni timu ya kimataifa. Tunatakiwa tu develop, tufanye vitu vya nini, vya advance. Sisi ni timu kubwa, tusio kama mashabiki wale upande wa pili Utopolo jana walimpiga chupa kipa watu yule Fikirini Bakari, mtoto wa Kitanga yule, wamempiga chupa bila sababu zozote, akati sababu ni za upumbavu wa wachezaji wao huko kushindwa kuperform vizuri, mnaletea hasira kwa kipa yule goalkeeper Fikirini Bakari kumpiga chupa. Sisi mambo yale Simba tumepita. Kwa hiyo naomba tu mashabiki wa Simba, mambo yale kutupa tupa chupa, sisi tumeadvance. Tumefanya nini? Kuna kero, tutulie, tukishamaliza uongozi tutakaa kikao, tutajadili. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokifanya kutupa chupa ule ni ushamba, tutaonekana tumerudi ule nini, yani tumeshuka chini kama huu wenzetu Utopolo. Kwa hiyo mimi naomba yale mambo ambayo wale mashabiki ambao walimtupia chupa John Raphael Bocco wamtake radhi, wamwombe radhi John Raphael Bocco. Yule ni captain na ni captain pia wa taifa na ni mtu ambaye anasaidia, na leo pia ameonyesha ule nini ukubwa wake mpaka amefunga goli. Ujue kama John Raphael Bocco ni mchezaji mzuri.
Okay, tumeona watani zako Young Africans wao walipoteza dhidi ya Tanzania Prison. Bwana, Yanga wamepoteza mchezo wa kwanza pale Mbarali.
Na Yofu ya.
Na Ihefu. Bwana, vipi Yanga anapoteza, Simba leo anashinda na kileleni. Tuje kwa Yanga. Zungumzie kidogo Yanga kwa timu yao.
Yaani wale Utopolo jana walichokifanya, ile ndio kiwango chao. Ile ndio big performance ya Utopolo. Nilipata kuambia kwamba walienda wakacheza kule complex ya Manzi, wakakutana na Kapeti, nikawaambia wakienda kwenye viwanja vibovu, viwanja ambavyo viko tambarare, Ubaruku Mbarali Estate pale. Yefu, umeona watu wamepigwa pasi. Yaani mtu kama haijui ile Young Africa, mara moja tu akija pale kumuuliza Yanga ni ipi, atakwambia ile yenye jezi ya blue. Kumbe Yanga ni ile jezi nyeusi. Watu wametembeza boli. Alafu vile viungo vyao ambavyo vya kutestiwa, vile viungo vya karafuu sio hivi vya kuchanganyia kwenye pilau vimezibwa jana. Jana nini Victor Akpan pale kakaa na Never Tigere. Mtoto anatoka Azam pale. Huku Baraka Ngamchia, huku kuna muuni wetu wanamuita kijana ambaye amekulia pale Simba, wanamuita Nani Charles Ilanfya. Alafu kule pembeni kuna Saiduni mtoto kutoka kambi Yaso kule. Eh bana, wale jana EF wamepiga mpira mwingi sana. Yaani ule mpira alikuwa yule rais wa TFF anatakiwa kidogo apelikizo kama wana mechi ya kucheza isogeze mbele hata siku moja kutoka na ule mpira uliopiga. Ni mpira mzuri, mpira ambalo la kueleweka. Alafu ukiangalia Yanga jana walizidiwa idara zote. Yaani sio yule mdaka mishare, sio mdaka mikuki, yule daka mishikaki. Sio mdaka mishare, yule mdaka mishikaki ambaye kukutana na Leni Kisu yule anamtoboa kila siku. Akutana na kina Abdul Sopu kila siku anamtoboa yule. Pale hamna kipa, yule tu anastiriwa, tuna mabeki wale.
Diarra huyo.
Jana simuona goli alizofungwa. Kafungwa goli.
Dakika mishale huyo.
Ah, mishare ipi ndugu yangu? Angedaka mshare wa Kibu Dennis Prosper, ningemuona mwanaume. Lakini jana kapigwa kichwa tu arukaruka kama acheza rede, kapigwa goli la kwanza. Goli la pili mtu kaikevu kule.
Lakini mpira mchezo una matokeo matatu. Uone kama
Ndio wajue mashabiki wa Yanga kwa mpira na matokeo haya, wasirushe chupa kama enda azimu. Alafu kile jambo TFF naomba hii adhabu ifuatiliwe. Hiyo ni adhabu itakiwa ichukuliwe. Amwezi mkaingia na chupa alafu mkamtupia kule kipa alafu TFF tuangalie. Lazima wapigwe faini kwa kitendo alichokifanya. Ile ni kuaibisha ligi yetu kubwa hii. Hii ligi ni kwa Afrika namba 5. Then mnakuja kutupa chupa kule uwanjani alafu ligi yetu inafuatiliwa na nchi kibao. Tunaonekana ushamba. Hakuna mambo kama yale. Nyinyi mmepigiwa mpira mwingi. Umeona? Kubalini tu kushindwa. Mpira una matokeo matatu. Yanga msije na matokeo yenu. Umeona? Wao Yanga wamekuja na matokeo yao, wamekula chuma mbili pale, waanza kupagawa kurusha chupa. Waanza refa ana nini? Wachezaji wenu wangefunga goli tatu hapo, goli mbili, mngemlaumu refa. Kwa hiyo waangalie tu mpira ni matokeo na Mbarali huwezi kutoka. Niliwaambia mimi. Nilipata kuambia Mbarali mkiingia lazima mle chuma 2-1.
Bwana, ukiangalia mpira uliocheza Yanga, ukiangalia na Simba aliocheza leo, boli imetembea wapi? Ah, usivutie upande wako. Boli imetembea wapi?
Mimi sivutii upande. Kwanza ukiangalia kile kiungo pale kuna kiungo cha chips pale kinaitwa Fabrice Ngoma. Mtoto wa Radeje kutoka Kongo. Alafu ukija kuna Mzamiru Yassin kiungo punda. Hapo kuna Clatous Chota Chama, huyo ni MVP. Alichukua mara mbili mfululizo. Alafu ni mtu ambaye amepeleka Simba klabu bingwa zaidi ya mara mbili mfululizo, mara tatu tuseme, na hii juzi goli zake mbili ndo zimetupa nini tukaenda group stage. Yule ni mtu hatari. Ukiangalia huku kuna Kibu Dennis Prosper mkandaji. Kati pale kuna nani? Mwenyewe Papa John Papa. Baba, goli leo limetembea hatari. Simba leo wamepiga mpira. Yaani ndio ule mpira tunaotaka, ni mpira wa mbinu. Na usishangae tukicheza na mechi nyingine tunabadilisha mfumo. Tunaenda kucheza na wajukuu zetu hao Singida Big Star, maana ile ni tawi la Yanga. Tunaenda kucheza nao na Yanga B. Sasa ile Yanga B ndio tunaonyesha mpira tunawafunzaje. Kaka zenu tumewafunga kule Tanga na sisi tunaonyesha mpira nyinyi tutawafungaje? Maana walicheza ile nusu finali kule Tanga wakajinadi kwamba wametuweza. Lakini tutawaonyesha mpira hiyo kesho kutwa kwamba mpira unachezwaje, tutawapiga chuma tatu pale pale Liti uwanja wao. Labda abadilishe uwanja, tutawapiga chuma tatu alafu tutawaonyesha yule Yanga B ambao ni Singida Big Star mpira unachezwaje.
Bwana Rozinho, msemaji wa Young Africans pamoja na Priva, vijana wa Yanga wale walitamba sana kwenye mechi ambayo walishinda 5 dhidi ya KMC pale katika uwanja wa Azam Complex, na kusema ya kwamba kwa Yanga hii mechi 10 watakuwa na magoli 50 na pointi 30. Yaani kila mechi bao 5. Vipi bwana?
Mimi nashukuru kwa utabiri wao mzuri, sababu wametabiri mechi 10 watakuwa na pointi ngapi? 30. Alafu watakuwa na goli 50. Nimenashukuru katika hii mechi ya tano wamepata pointi 3 na goli 2. Kwa sababu wao wanavyotabiri waliona hiyo timu yao jinsi inavyocheza kwamba ni timu ambayo ya kushinda. Ila tu walijidanganya na ule uwanja wa watu, sio uwanja wao, uwanja wa watu wa Complex Chamazi. Nikwambie, nikupe siri. KMC ni timu ambayo wamechukuliwa sijui sa Liundala, sijui kina Tef Evans, sijui wachezaji wameokota okotwa wale. Bado hawajakaa na chemistry, wamekuja wamewapiga 5. JKT Tanzania timu imepanda daraja plaza, bado haijaunganika vizuri, wachezaji wenyewe ndio wao. Wamempa 5, wakajiona wakubwa. Wamekutana na mtu Cedric Kaze, ni uzembe tu kidogo ulifanyika, wakafungwa goli hilo. Nikawaambia imetoka 5 imekuja, tuache zile mechi za nini za klabu bingwa, imetoka 5 imekuja sasa itakuja negative.
Moja.
Jana imekuja negative, ile ni negative 1, yaani wamepata moja, wamekufungwa mbili moja, tukitoa moja ni goli moja. Kwa hiyo jana wamepachikwa goli 2-1. Sasa ndo tuwaambie kwa kina Prevadini, msijitambe kwa timu wenyewe ambao mnacheza uwanja wa Chamazi wa kukodisha ule, tafuteni kiwanja chenu.
Muunde kiwanja kama kile, alafu mwende mkacheze. Sio mwenda kucheza viwanja vya watu vya kukodisha alafu mwajisifu mna mpira mzuri. Nendeni mkacheze huko hata shamba la bibi.
Watu wanakuambia una hasira sana kwa sababu ya mdogo wako Faisal katoka Yanga, una hasira nayo.
Lana yake sasa ile anaonyesha kwamba ile lana ndio hii hapa sasa, kwa sababu ile lana inawatafuna. Licha ya Faisal kuna Bangala, kuna Juma Shabani, lana inawatafuna.
Kwa hiyo nataka useme hii ni laana ya Feitoto mdogo wako.
Tena kila siku mwenyewe alikuwa ananiambia bana, hii bana mimi naomba dua tu waje jamaa wakiingia tu wale chuma, kwa sababu wamenisema sana kule Tanga. Kwa hiyo sasa hivi kuwasema na nyinyi dua zinajibiwa Mbeya na zitajibiwa hapo Geita Gold. Watakula chuma mbili kama zile alafu watakuja kuamini. Watakuja kuamini ndio viwanja vyao vya kukodisha vya Azam. Na sasa hivi tunataka mkirudi msicheze Azam FC, mje hapo shamba la bibi. Muonje pia ule utamu wa nini wa shamba la bibi. Tuone pasi zitapigika.
Bwana Saido Ntibazonkiza, watu wakawa wanajiuliza, bwana Saido msimu huu vipi? Mbona kaanza vibaya?
Kabla hujaendelea kusema Saido, sema the magician.
Leo kaekewa gambani pale penalty, katia kamba. Unakwambia katoa gundu mtu mzima.
Yule hajatoa gundu. Nimewambia Saido Ntibazonkiza, that is the midfield player. That is the midfield player. Is the professional players. Amecheza nini ligi ya Ufaransa huko. Baba, ukicheza ligi ya Ufaransa sio mtu mdogo. Kwa hiyo ni professional player. Saido Ntibazonkiza ni top scorer of last league ya ni NBC Premier League. Alafu Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye akili, alafu ni mchezaji ambaye ana footwork nzuri ya kudribble mpira pasi na kuchukua mpira kirahisi. Leo ameonyesha uzairi kwamba penalty zinapigwa hivi. Sasa zile penalty zao tu za kupandisha minazi za kumpa Ali Salim, penalty ambazo zieleweki. Tumeonyesha leo penalty zinaitwaje. Juzi alionea huruma tu kule Tanga akapiga penalty kidogo kwa pamshamsha, maana mashabiki wao walikuwa wamepata nini? Wame cool down. Lakini yule ndo Saido Ntibazonkiza, na pale bado booster inafunguka kidogo kidogo. Wasubiri tumechia sita huko atapiga goli 5 kama kawaida. Tusubiri kiwanja chetu Tulupaso kifunguliwe tuendeleze dimba.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Asante.